Aliyedungwa kisu mara 27 na mpenziwe na kufariki amezikwa katika kaunti ya Kisii hii leo. Familia ya Conrad Nyabuto sasa ikililia haki kwa mwana wao aliyepatikana ameuawa eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu. Crispin Otieno na taarifa hii kwa kina.
Biwi la simanzi Ijumaa ilitanda katika kijiji cha Kiogoro viungani mwa mji wa Kisii ambapo hafla ya mazishi ya Conrad Nyabuto ilikuwa ikiendelea. Familia, jamaa na marafiki kwa mara ya kwanza wakizungumzia kifo tata cha kijana huyo ambaye alikuwa mwanabiashara mitandaoni.
Conrad died through 27 stab wounds all over the body, the chest, the throat was slit.
He was very ambitious. Ni kijana ambaye amekuwa na bidii ile ya mwisho, nitaweza sema within that period amekuwa na online business ambayo amekuwa akifanya.
Ripoti ya upasuaji ikionyesha kwamba kijana huyo aliaga dunia kutokana na kuvuja damu kupindukia baada ya mwili wake kupatikana ndani ya chumba cha mwanadada anayedaiwa kuwa mpenziwe kule Ruiru, kaunti ya Kiambu.
Sisi ile tu vile narudia tena ni kusema kwamba waje uchunguzi ifanyike. We don't want anybody to interfere with this case. Let justice be done to the family.
Mwanamke huyo ambaye anatibiwa katika hospitali ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta kufuatia majeraha ya tukio hilo.
Always be our son.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.